Wiki hii katika Maktedis Podium, kutana na kijana mjasiriamali. Taaluma yake ni injinia, lakini aliamua kujiajiri.
Naitwa Masatu, mimi ni mjasiriamali.
Anafuga kuku na samaki. Ujasiriamali ni konsepti pana sana. Tumeona watu watengeneza majeneza wanapiga pesa, wengine watengeneza sofa wanapiga pesa, wengine wanapiga picha na wengine wanachora wanatengeneza pesa nyingi. Leo katika Maktedis Podium tutaangalia version ya ufugaji. Tofauti na mtazamo wa vijana walio wengi, hakubweteka nyumbani na kusubiri ajira, bali aliamua kujitosa katika ufugaji.
Ila sababu humu kunakuwa na samaki wanatoa uchafu.
Ndio.
Ule uchafu wa samaki unapita pale, kuna filter, unavunja ile nani kile kinyesi cha samaki, ile inakuwa katika fomu ya ammonia.
Ndio.
Sasa hiyo mbolea ndio ikipita huku mimea inachukua. Ikishachukua mimea nayo inaongeza oksijeni kwenye maji, kwa hivyo yanarudi huku yakiwa safi. Hayana uchafu, yanaongezewa oksijeni. Kwa hivyo kwa hii system hauna haja ile ya kubadilisha maji.
Na mayai pale mnawekaga yanakuwa yanakaa muda gani?
Kuku siku 21, kanga siku 28. Haya bata bukini.
Bukini ndio nakuwaje? Ndio bata mzinga
Yeye anakuwa kama bata ila ni mkubwa zaidi. Yaani cha muhimu ni chanjo. Ukimpa chanjo hana shida, anaishi kienyeji kabisa. Kwa saizi kama yule kifaranga siku moja tunamuuza shilingi 3,000.
wa siku moja.
Akimaliza wa siku moja. Akimaliza wiki tunamuuza 4,000. Akiwa na wiki mbili tunamuuza 5,000.
Watu kwa nini wanapenda kwale?
Sababu kware saizi anasifika kwa kuwa na tiba. Sababu kwa mayai yake au nyama yake inakuwa ni ina tiba kama kisukari, pressure, allergy. Kwa hivyo watu wanakuwa wanapenda kwa sababu ya ile, alafu na kile kirutubisho kinachokuwa kwa kware.
Ni elimu tosha kwa yeyote aliye na malengo katika maisha. Ni Alhamisi hii saa 1 jioni hapa SSCN TV.